Mtazamaji wa JAI Online TV, ni siku nyingine tena ambapo leo tumetembelea katika moja ya eneo la kivutio hapa visiwani Zanzibar. Hii ni sehemu ya Fukuchani Natural Aquarium and Zoo. Hapa ni sehemu ambayo vijana wengi sana wamejiajiri kutokana na moja ama nyingine, shughuli mbalimbali zinaendelea hapa. Lakini kule sehemu ya upande wa pili kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tutakwenda kuviona na vile vile tutapata kuzungumza na vijana hawa kujua ni nini hasa ambacho kimewapelekea wao kuanzisha sehemu kama hii na kujipatia riziki zao za kila siku. Mimi ni Fahmi Suleiman, nyuma kamera ni Hassan Omar. Tunakuletea hichi kilicho bora kupitia JAI Online TV. Andamana nasi mwanzo hadi mwisho kupata kujua nini ambacho tutakuletea kwa siku ya leo. Karibu.
Naitwa Haji Slima Vuai, naishi Fukuchani, mkoa wa Kaskazini A.
Hapa shughuli zako hasa ni nini?
Shughuli zangu najishughulisha na ufugaji wa samaki na kasa pamoja na viumbe vya nchi kavu.
Ndio. Labda unaweza ukatueleza kama kijana, shughuli hii ulianza mwaka gani labda?
Shughuli nimeanza mwaka 2002 kiutafiti, ikaendelea mwaka 2006, rasmi nimeanza 2007 ikawa inaanza kazi. Haya maonyesho yamewekwa kwa watu tofauti waliopo hapa nchini mpaka nje ya nchi. Na tumeweka hivi kwa ajili ambavyo ni kujiajiri sisi wenyewe pamoja na fundisho kwa vijana wengine kuja kujifunza.
Ndio. Faida yake hapa toka umeanza shughuli hii takriban miaka mingi sasa imepita, nini faida ambayo umeipata mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi faida sio kubwa sana kwa sababu bado ninafanya utafiti wa kuweza kujigomboa zaidi. Ninapata kile kidogo na kikubwa natengenezea hapa hapa. Kitu kimoja kikubwa nilichokifanya kupitia kazi hizi, kwanza nimeweza kumiliki mimi mwenyewe labda kupata kama kipando, kupata nyumba au kusaidia na vijana wengine, pia kusaidia na mawazo, bado pia naendelea zaidi kufanya kazi hii.
Ndio. Ni msimu aina gani hapa unapata wateja wengi?
Ni msimu ambao kama mwezi wa 7 mpaka kufikiria mwezi wa 3 napata wateja kwa wingi zaidi, ni watalii kutoka nje.
Ndio. Wazanzibari wenyewe hapa wanatembelea hasa?
Wazanzibari wenyewe wanatembelea, na pia tumetoa huru kwa Wazanzibari wenyewe ili kuja kujifunza na kujifunza hichi kiumbe, hasa kiumbe chenyewe ni kasa, kumhifadhi hapa nchini iwe ni kivutio zaidi kwa watalii.
Ndio. Unahisi sasa hivi kasa anapotea katika mazingira yake hasa, ndio maana nyinyi mkaamua kufanya kitu kama hichi?
Ndiyo, serikali mwaka 2006 ilipiga kelele sana kuhusu hawa kasa wahifadhiwe, na sisi tukapata mwamko huo kuzidi kuwahifadhi.
Na mpaka sasa hivi tunawahifadhi, tunachukua mayai kule baharini tunahifadhi hapa. Kwa muda wake ukifika anaanguliwa, tunalea vifaranga na wakiwa wakubwa tunawalea vile vile na kuachia baharini kuendelea na maisha yao.
Ni changamoto gani hasa zaidi ambazo zinawakumba hapa?
Changamoto ambazo zinatukumba zaidi kwa kipindi kama hichi hapa cha mvua. Bwawa letu lipo chini kidogo ambao limelala, kuna maji yale ambayo ya mvua yanamiminika na kuingia na kuingiza utope zaidi, kama hivi linavyoonekana sasa hivi haliko safi, isipokuwa kipindi tu ndio linakuwa safi kidogo, linaweza likaridhisha.
Ndio. Labda uingiaji sasa hapa wa wageni kutoka Zanzibar na nini hasa zaidi wanakuja kujifunza?
Wale wanakuja kujifunza hasa pengine maisha ya kasa, ama kasa analelewa vipi, kasa anaishi vipi, je, kasa anahimili vipi kuja juu, kukaa kwa muda gani, vipi tukimkuta kasa tumuokoe kivipi. Tunawapa ujanja ambao ule wa kila utafiti ambao wa kuweza kumgomboa yule kasa ili awe hivyo, na baadaye pengine wanakuwa ni wanafunzi, wanakuwa wavuvi wapo karibu na bahari, wao pia wanaweza kukuta wale kasa wasiweze kuwakamata ovyo na kuwachinja na kuwala.
Lakini umeniambia kasa ni moja kati ya vitoweo. Wewe unakula?
Kasa kwa sasa hivi sio kitoweo, tunahifadhi. Kwa sababu ukifanya kitoweo ni serikali yenyewe imekataza kwamba tusile. Kasa ni kitoweo, lakini sasa sio kitoweo, ni hifadhi ambayo inavutia watalii zaidi nchini petu.
Hii ni ana faida gani mwilini anapoliwa?
Kasa ana faida nyingi hapo kabla hajahifadhiwa, kwa sababu pengine kasa ukimchinja bamba lake, wengine wanafanya herine, wanafanya pengine mapambo ya nyumba, pengine hata kwenye mwili mafuta yake yanasaidia kwa dawa tofauti, pengine mwasho wa ngozi au pengine una pumu unakunywa mafuta ya kasa pia inatulia. Lakini hiyo yote tunatafuta dawa nyingine za kiutafiti zaidi, hawatuachi waishi kama walivyo.
Ndio. Vijana ngapi hapa wamejiajiri kwa sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tuna vijana wasiopunguka 6 kwenye
Ndio. Na hali zao za maisha zikoje?
hali zao za maisha tunashukuru, kwa sababu ndo unajua maisha haya kuanza mradi wa ufugaji ni magumu sana, isipokuwa wewe uwe mstahamilivu sana.
Lakini mbona pia mnafuga samaki hapa? Ni kwa nini mnafuga samaki?
Samaki pia tunahifadhi, samaki pia ni kivutio kwa watalii, na pia kunafikiria muda samaki tunavuna, tunatoa, tunauza ama tunakula.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi tumeweka zaidi kwa kujikita na utalii. Wakiwa wakubwa sana tunatoa, tunakula ama tunauza kwenye masoko.
ndio. Na mnapopata hawa samaki kuwatoa, labda idadi yake inakuwa inafika ngapi mpaka kuwatoa?
Idadi yake inakuwa sio kubwa sana, wanafika kama samaki 70, siku nyingine mpaka 50, kwa sababu hatutoi ile moja kwa moja kwamba watoke wote, tunatoa just wale waliokuwa wakubwa tu.
Ndio. Lakini hii idadi ya kasa hapa ambayo ipo, nimeona kasa wengi zaidi. Kasa anakuwa kwa kipindi cha muda gani?
Kasa kwa sisi hapa tulivyojikita tunawafuga mpaka miaka 7, miaka 10 tunawachilia baharini, kwa sababu tunachukua mayai kule yakiwa pengine yanaishi hapa kwa miezi 3 yanaanguliwa. Tunalea kifaranga kwenye keji ambazo ulioziona zile pale kwa muda wa miaka 2. Miaka 2 tunamtia humo, anakaa kwa miaka 7 ama miaka 8, tunamwachia tena baharini aendelee na maisha mengine.
Ndio. Lakini wale kasa niliona ukaniambia wanaumwa. Mnafahamu vipi kama kasa anakuwa anaumwa?
Kasa unamfahamu kwamba anaumwa kutokana na kwanza hawa kasa wadogo wana tabia za kutafunana. Hiyo ni ulezi mkubwa sana kwa kasa. Na hili tumefanya utafiti mbalimbali na kumtenga kila mmoja kumweka pake, hii inakuwa ni kazi kubwa, kwa sababu kasa siku nyingine utakuwa una vifaranga kama 100. Kwa kutengeneza sehemu ambazo ziwe 100 humu ndani inakuwa kidogo ni mtihani. Isipokuwa unawaweka pamoja, na ukiwaweka pamoja ndio unasababisha yale maradhi ya kutafunana na anaingia bakteria pale, anamsababishia ugonjwa mwenzake. Kwa hiyo na wewe mwenyewe kama ni mfugaji ukifika tu pale utamuona kasa huyu hapa hayuko vizuri, pengine mwendo wake, ulaji wake, hapo ndo utaanza kumfahamu kwamba huyu kasa anaumwa.
Ndio. Lakini sasa utibabuaje unakuwaje?
Utibabu wake sisi tuna wenzetu hapa kaskazini Nungwi hapa. Bado tunafuata wataalamu wengine pale wanakuja kutufundisha hali ya madawa, na vile vile ulipitia mradi tu kama kutoa msaada fulani tu wa dokta kutoka nafikiria Ujerumani, hawa wamekuja wakatusaidia dawa na tunawatibu mpaka sasa hivi.
Na mtazamaji wa JAI Online TV popote pale ambapo unatuangalia. Tupo katika eneo hili la Fukuchani ambapo hapa kuna moja kati ya kitu cha kuvutia sana katika maisha yetu sisi ya Kizanzibari na Tanzania kwa ujumla. Hapa kuna Bwawa hili ambalo linahifadhiwa kasa pamoja na samaki wa kufuga, lakini tumeweza kuainishiwa faida mbalimbali ya viumbe hivi ambavyo vinapatikana katika hivi visiwa vya Zanzibar, faida yake, lakini hasara kutoka kwake, lakini vipi serikali inaweza kudhibiti swala hili, manake kuona kwamba wanyama hawa ama wadudu hawa ama samaki aina hii wanaendelea kudumu na kuishi katika mazingira yetu na macho yetu ya kila siku ambao tunawaona. Mtazamaji, basi usisahau kusubscribe, like na kucomment ili kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakujia kupitia JAI Online TV. Endelea kufuatilia ili upate vilivyo bora. Hapa mnakaribishwa kwa Wazanzibari bure kabisa. Mimi mwenyewe hapa leo nimejivunia sana kupata faida ya mdudu kasa na jinsi ya kuona samaki anavyofugwa katika maeneo haya. Asante, nikwambie karibu tena.